E bana, mtanange umetamatika kule nchini Malawi katika uwanja wa Bingu uliopo Lilongwe nchini Malawi, kati ya wenyeji Silver Strikers dhidi ya Young Africans, na Yanga bwana wameangukia pua. Leo nikasema nimtembelee hapa mfalme wa soka Friji Bovu mwenyewe David Pasco. Bwana, mambo vipi?
Bana fresh, mambo yanaenda?
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa ndugu yangu, niko vizuri sana.
Pole sana kwa masikitiko, najua umepokea matokeo ya Young Africans dhidi ya Silver Strikers, lakini tuambie mchezo umeutazamaje, lakini pia ni kitu gani ambacho unaamini kimewakwamisha Yanga hii leo?
Bana, kwanza bao la jamaa moja anaitwa Andulu Yosef. Andulu Yosef, yani unaweza kumuita Joseph au Yosef. Kwa pale Malawi wanasema Yosef au Yosef. Na imagine watu wote ambao wamehusika kwenye ile bao ni watu ambao wako kwenye maandiko na wako kwenye Biblia. Kwa hiyo ndugu yangu hapo inabidi kidogo tuelewane.
Maombi,
Wao jamaa wao kwenye Bible, wao kwenye Biblia na wao kwenye maandiko. Mtu anaitwa Petro ambaye alihusika kutoa pasi ya mwisho anaitwa Ernest Petro, na mpira ukamkuta jamaa anaitwa Andulu Yosef ndo akafunga goli.
assist,
Kwa hiyo watu wote wako kwenye maandiko. Petro pia Petro kabla jogoo hajawika alimkana Yesu mara tatu, si ndio? Yes. So Yosefu pia yupo na yeye ndo aliofunga goli. Sasa umeniuliza hapa unaionaje Yanga imekuwaje mpaka wamepoteza mchezo kwa ujumla?
mchezo wa leo
Yanga leo amecheza mpira mbaya. Niwe tu mkweli bila kupepesa, na sijazoea hivyo kupepesa, sio maisha yangu niliochagua.
bila kupepesa hiyo.
Kwenye ukweli tunasema ukweli. Yanga leo amecheza mpira mbaya sana. Yaani wamecheza mpira wa hovyo, wamecheza mpira wa kawaida sana. Kuna lugha ambazo unaweza kutumia kwamba wamecheza mpira wa kawaida. Mechi ya ligi ya mabingwa Afrika unacheza kawaida, inakuwa inashangaza sana. Nimeona kikosi ya Yanga, of course nilikielewa kikosi kilikuwa kizuri sana, kocha alivyopanga. Na mimi nilipanga hicho kikosi tangu jana, niliamini kwamba kinaweza ikawa hivi, lakini kwa akili yangu nilikuwa najua Pacome sitamtumia dakika zote, nitamtumia walau dakika chache sana. 45 za kwanza, kipindi cha pili Pacome harudi kabisa. Yaani kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua Pacome ametumika kwenye World Cup qualification. Akiwa na Ivory Coast amecheza dhidi ya wale jamaa Seychelles, walishinda goli 7, lakini pia wakaja wakacheza na Kenya.
Yes, Kenya, yes.
Zote kacheza na ile alicheza pia dakika zote. So utaona nguvu aliyoitumia kule, na ndio mchezaji aliokuwa na work rate kubwa sana pale Ivory Coast. So mimi nisingemtumia. Ukiachana na kutumika kwenye michuano hiyo, kuifanikisha pia timu ya Ivory Coast kufuzu hatua ya kushiriki michuano ya World Cup, ilibidi asafiri kutokea Dubai, pale kule kwao Cote d'Ivoire mpaka Malawi.
Cote d'Ivoire.
Bado ni safari, na ameingia juzi, jana amefanya mazoezi ya mwisho, leo amepewa dakika zote. Mimi naweza nikasema kocha wa Yanga ni hopeless kabisa. Yaani Romain Folz ni kocha ambaye anategemea kubebwa na wachezaji, ni kocha ambaye anategemea mgongo wa wachezaji ili aweze kunufaika. Leo inabidi watu waelewe, kwa sababu mwisho wa siku ukiwa unapapasa papasa, unaweka unapaka paka mafuta, watu wa Yanga wanaanza kunenepa. Lazima waambie ukweli, kocha pale hawana kocha kabisa, hawana kocha kusema kweli, kwa sababu hivi brother, just imagine mchezaji amechoka namna ile leo, touch ya kwanza, touch ya pili, pasi hazifiki, receiving zake sio nzuri, mikimbio yake mchezaji anaonekana kabisa amechoka, kama vile anaumwa, yani kama vile amechomwa sindano, sijui unanielewa.
Kocha pale hawana
Kwa hiyo kocha kwangu mimi ni hopeless, ni kocha ambaye ni wa kawaida, so anategemea individual brilliance ya mchezaji iweze kuamua matokeo, na ndio maana uliona ameng'ang'ania. Max Nzengeli pia amekuwa amechoka sana, anafanya vitu vingi ambavyo ni unnecessary, lakini bado ameendelea kumkumbatia. Pacome Zouzoua amechoka kabisa, unampa dakika zote 90, mchezaji anaonekana kabisa pasi zake hazifiki, maamuzi ya mwisho. Niliona goli kama alipata nafasi ya mwisho angeweza kufunga goli, lakini bado alishindwa kufanya hivyo, mpaka yeye mwenyewe alikuwa anajilaumu. Unajua ni kwa sababu gani? Mchezaji unapokuwa umechoka, mwili una akili huwa inataka, mwili hautaki.
Yes, akili inataka mwili.
Mwili hautaki, yani tayari amepata ile fatigue ambayo ameipata kwenye mechi ya ku qualify World Cup. So huwezi ukampa dakika zote mchezaji kama yule ambaye ametumika kwa nguvu kule, na leo unataka umpe akupe kile ambacho amekuwa akikupa mara zote. Na always ukiona Yanga apata matokeo ujue Pacome alikuwa kwenye form. Pacome akishakuwa kwenye, ujue Pacome siku hiyo yuko kwenye form.
Ukiona Yanga wamepata matokeo na Pacome asipokuwa kwenye form, matokeo yake ndo haya.
Ndio Yanga wapate matokeo. Yes, kama ile mechi dhidi ya Mbeya City Pacome hakuwa kwenye form.
Na hii ya leo
Na hii ya leo pia Pacome leo hakuwa kwenye form. Yanga hawajapata matokeo. Kwa Yanga ni ya Pacome na Pacome ni Yanga. Yaani Pacome ndo anaweza kaamua tutembee kwenye biti gani leo, tutembee kwenye rhythm gani leo, tufanyeje, tushinde tusishinde. So mimi kama ningekuwa ndo kocha Romain Folz, Pacome Zouzoua Dakika 45 za kwanza ningemwambia baba asante kwa kushiriki, umefanya kazi kubwa sana, nenda kapumzike. Natia watu kwa sababu pale katika nafasi yake nje kwa kuna watu kama kina Offen Chikola, kuna mtu kama leo Mzize nilimuona ameanza kurejea, lakini hawajataka kumpa nafasi kwa sababu wana wasiwasi labda pengine anaweza kaumia zaidi. Lakini pia kuna mtu kama Lassine Kouma, ungempa nafasi tu mapema angeenda kukupa kitu, lakini amekomana Pacome, amekomana Max, mwisho wa siku ameshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi narudia tena kusema Yanga leo amecheza mpira mbaya. Kama ambavyo wamecheza mechi za ligi vibaya, leo wamecheza vibaya mara nyingi. Kwa sababu gani? Wamecheza na Silver Strikers ambayo ni timu ambayo haina historia katika michuano. Haina historia kabisa. Timu ambayo inajitafuta, inatafuta tobo lake na wenyewe waanze kutoka. Yanga wamechukua mataji ya ligi mara nyingi zaidi ya Silver Strikers. Yanga amechukua mara 31. Silver Strikers amechukua mara 9. Wale Nyasa Big Bullet ndio wamechukua mara nyingi, mara 17. Kwa hiyo utaona wakutana na timu aina gani, lakini Yanga hawajawafanyia homework nzuri hawa jamaa, lakini wamekuja na huyu kocha msaidizi.
Ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Malawi.
Yes, Patrick Mabedi anawajua. Wasiwasi wangu mimi ni kwamba inawezekana Romain Folz bado hajampa nafasi pia Patrick Mabedi kuweza walau kutoa hata ushauri katika hiki ambacho kimetokea leo. Hii akili ambayo leo tumeiona bado ni ya huyu kocha. Sijaona, sijaona. Yaani sijaona kama kuna akili ya huyu kocha Mabedi imetumika pale. Sababu nimeona Yanga imecheza tu kawaida. Pasi mbili, pasi tatu, wanapoteza mpira. Yaani wakirudi kwenye njia hawaelewi wanafanya kitu gani.
Sasa Friji Bovu, uliwahi kuzungumza kwamba shida ambayo iko pale Yanga ni kwamba kocha Romain Folz ni kwamba kumuondoa pale Yanga ni ngumu, lakini tayari tumeshaona wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, tayari ameshapoteza mchezo. Kile ambacho likizungumza, unadhani kwa upande wa Young Africans bado kinaendelea kuwepo?
Watalazimika tu kuingia mfukoni. Yaani watalazimika tu wakubali kuingia hasara, waachane na Romain Folz kwa sababu brother, Yanga akitolewa katika hatua za awali ni mbaya zaidi kuliko kwenye hatua makundi. Imagine hii ni hatua ya kwanza, wametoka kwenye preliminary round, alafu unatolewa na Silver Strikers katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ambayo ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kipindi cha Mohamed Nabi, Yanga iliyofika robo fainali tena chupu chupu aende hadi hatua ya nusu dhidi ya Mamelodi Sundowns. Gola zikila kataliwa kule Pretoria. Kwa hiyo utaona wazi kwamba Young Africans wanaendelea kushuka taratibu taratibu, yani grafu yao inaendelea kuporomoka, sio kushuka, kuporomoka kutoka fainali, robo fainali, hatua makundi. Alafu leo kwa hii Silver ilivyocheza leo, usitegemee eti kwa Mkapa atakuja eti ndo acheze kinyonge. Brother, Silver wanacheza ule mpira wa kitabuni. Mimi nimewatazama leo Silver Strikers, kwanza wanacheza with full confidence, wanacheza wakiwa wako comfortable ya hali ya juu, wanasema comfortability. Unaona namna ambavyo wachezaji wanacheza, wako na ile kitu inaitwa flexibility, wanatembea uwanjani lakini unaona mobility, unaona namna ambavyo pasi zinafika, rhythm unaiona, unaona kabisa ile quality ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini pia kitu ambacho nilikipenda kwao ni aina ya wachezaji waliopo, wanacheza kama teamwork, wakiwa wanaenda kushambulia wanaenda wote, wanarudi wote. Yani sio kwamba eti wanacheza low block. Kama kuna mtu aliwadanganya kwamba Silver Strikers huwa wanapenda kucheza low block, huyo kawapoteza. Silver Strikers wanasema tuondoke turudi, tuondoke turudi, na walikuwa wanafanikiwa. Tena kama wangekuwa makini, wangemfunga Yanga hata goli 3 leo ingekuwa aibu ya mwaka. Lakini bahati imekuwa yao, wamepata bao moja, Yanga ameumia. Hata angetoka sare ya 1-1. Kwangu mimi bado Yanga ningeona amecheza mpira wa hovyo, na bado nisingeona kwamba Yanga ana matumaini makubwa, kwa sababu kama wataenda umwendo Young Africans wanaweza sawa wakaenda makundi. Kwanza uwanja wa Mkapa una atmosphere, una kila kitu na mashabiki. Yanga wanaweza kaongeza jihad kwa sababu waliwahi kufanya vizuri mechi yao waliwahi kufungwa na CR Belouizdad goli 3 kule Algeria. Yanga akapindua meza akamfunga goli 4 katika uwanja wa Mkapa pale, Yanga akafuzu tena, alimfunga 4-0. Lakini ilikuwa ni Yanga ya nani?
Ya Gamondi.
Ilikuwa Yanga?
Ya Gamondi.
Kwa hiyo lazima uzungumze hilo kwamba ilikuwa Yanga ya nani? Ya Gamondi, kwamba okay, umenifunga 3.
Kwa
Goalkeeper alikuwa ni Metacha Mnata, Diarra akwepo. Metacha kachoma sana siku yenyewe, sio?
magoli mawili.
Magoli mawili. Sikuwa na wachezaji wangu muhimu. Ameenda kwa Mkapa, Pacome amewaka tena. Pacome siku ile alikuwa anaumwa, alichomwa sindano. Pacome ameingia pale anaumwa, alikuwa anachemea.
Anachechemea.
Ameenda pale akafaa balaa zito, anatoa maassist, watu wanampiga Belouizdad Mwarabu goli 4 bila, Yanga anafuzu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo alicheza na Ahali, tuliona ngoma walitanguliwa goli 1, Yanga akasawazisha ikawa 1-1. Kwa Yanga kufanya comeback kwao inawezekana, lakini kama wachezaji watakuwa wako fiti 1% kama Pacome Zouzoua ambaye yeye ndo amekuwa akiamua kibarua cha kocha.
Kwa mpira
Kwa hata leo aliyokuwa anapaswa kutetea kibarua cha kocha Ni Pacome, kwa sababu Pacome ndo amekuwa anaibeba ile timu mgongoni.
Pacome.
Utaona mikimbio yake, anaenda deep kuchukua mipira, anapandisha mashambulizi, anafanya nini, lakini leo kila kitu alichokuwa anajaribu kufanya kilikataa. Kwa hiyo kocha kwangu mimi, unajua kama angekuwa anatosha, dakika 15 za kwanza nimeshajua wachezaji wangu ambao leo wako fiti. 15 za pili kuipata 30, theluthi ya kwanza, najua kabisa tayari hapa nimeshajua sasa nani ambaye leo hayuko sawa. 45, Mungu saidia brother, kuna wachezaji wako wengi, toa watu, weka ndani, tuone tutatafuta vipi matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga walikuwa busy sana na shughuli nyingi za kwenda kufanya kule.
Ila sio mechi.
Hii mechi waliidharau na hii mechi waliitupa. Kwa sababu ameitupa hii mechi, Simba ataendelea kumfundisha Young Africans kimataifa kwamba namna gani ya kucheza mechi za kimataifa.
Lakini Friji Bovu unazungumza hivyo, Simba bado hawajacheza, wanasema usitukane mamba
Kabla hujavuka mto. Simba hata akifungwa, Simba anajua namna gani ya kushinda mechi zake kwa Mkapa. Lakini kwa namna ambavyo Simba amekuwa akicheza mechi zake, Simba amekuwa akijua namna gani ya kucheza mechi hasa za michuano ya kimataifa. Simba hata akiwa mbovu vipi, amekuwa akienda. Yaani hata kama bao la papatu papatu na nini, lakini bado ataenda. Wewe unaona kwa Gaborone United alimfunga goli moja ugenini. Hivyo ndivyo ambavyo timu kubwa inakuwa na mentality ya kushinda. Kwanza tushinde hata kama ni moja.
Lengo ni kufuzu.
Lengo, yes, lengo ni kufuzu. Kipindi ambako timu inajitafuta, haina kocha na matola, sisi kwanza tushinde mechi yetu, then tunakaa mezani tunaangalia tuna kitu gani. Sasa kama utafungwa alafu mwisho wa siku utashindwa kuamua, na maana wewe bado haujakomaa katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba kwangu mimi bado anaendelea kutoa somo kwamba tunaendaje, kwa sababu Simba mara baada ya kufungwa na UD Songo ya kina Louis Miquissone wakatolewa katika hatua ile ya makundi, wakaja wakafungwa na Jwaneng Galaxy wakatolewa, wakashindwa kusonga mbele. Simba hajawahi kupotea tena. Simba alifungwa na wale jamaa Horoya ya Guinea, walifungwa kule Conakry nakumbuka, kipindi cha kina Robertinho Oliveira, akaja akafungwa na Raja Casablanca. Simba kama amedondosha pointi 6. Hesabu zake zikaanza, akamfuata Vipers akampiga, akarudi naye hapa akampiga, akapata pointi zake 6, akaenda kule Casablanca akapasukwa, akapigwa goli 3, akarudi hapa akampiga Horoya goli 7.
Akarudi naye
Mnyama akaanza kuchanga karata zake, akaenda zake hatua ya robo finali. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo anajua namna ya kucheza na kuchakata karata zake, lakini huyu kocha wa Yanga amekuja kuua viwango vya wachezaji wengi sana wapya ambao walisajiliwa na Yanga. Engineer alisema hiyo.
Pengine una wewe focus yako imeonekana ni kwa kocha Romain Folz ambaye tunafahamu kwamba hajafanikiwa kupata muda mwingi wa kukaa na kikosi chake kikiwa kamili. Pengine hiyo ni changamoto pia, au kwa aina ya wapinzani ambao wanakutana nao, haijalishi hata kama umekaa na timu.
Kwanza hapo mimi simlaumu Folz na walaumu Yanga ambao wao ndio walimleta Romain Folz. Yanga ndio walimleta Romain Folz. Na walaumu viongozi wa Yanga. Wao wanajua kwamba wana timu nzuri. Mtu yoyote anaweza akaenda akasimama pale benchi akaifundisha na ikafanikiwa. Kwa sababu aliwahi kuondoka Nabi akiwa amewapeleka kwenye profile kubwa ya kufika finali. Wakamchukua Gamondi push to start, akaondoka akafikisha robo finali ya CAF Champions League almost miaka 25 ambayo ilikuwa haijai kutokea, na mpira mkubwa ukachezwa. Anatoka Gamondi kwa kushtukiza wanamleta Sead Ramovic ambaye hajafanya vizuri, ametoka South Africa pale, timu yake ilikuwa haifanye vizuri tena, ameondoka na pointi 2 tu kwenye hiyo timu katika mechi alizocheza. Ameenda pale push to start, ameondoka kwenye sawa kwenye ligi ya ilikuwa ni ligi ya mabingwa. Alifika hadi hatua, alishia hatua makundi, si ndio? Alitolewa na MC Alger. Lakini alimfunga Mazembe, alimfunga kwake. Utaona alimfunga Al Hilal.
Na Mazembe alitoa sare
Alimfunga Al Hilal, na baada ya hapo alifanikiwa kufika hadi hatua nzuri walau ya makundi, akatolewa na MC Alger. Alitolewa na nani? Na MC Alger. Lakini baada ya hapo alianza kugawa vipigo vya mbwa koko, alipiga mtu 5, alipiga mtu 6 kawaida.
kwenye ligi
Kwenye ligi amekuja mtu anaitwa Hamdi Miloud, kwa sababu hata huyu pia aliondoa ushtukiza. Yaani makocha wa Yanga walikuwa wanaoa ushtukiza, akaja akaondoka yeye, Sead Ramovic analetwa Hamdi Miloud. Miloud hajapoteza mchezo wote wa ligi mpaka anamaliza. Anamfunga Simba. Akaondoka zake Yanga akamwachia, akaamini kwamba sasa tunasajili, akamleta Celestine Ecua. Wakashindana Simba vitani. Simba ameshaweka ofa na kila kitu, mchezaji ashakubali. Yanga akapindua, akamchukua Celestine Ecua, ndio yule alikuwa anarukaruka pale.
Bala Conte
Ndio akawa anarukaruka. Bala Conte Simba tayari wameshafanya mawasiliano mazuri, Yanga akasema ngoja tukatie hela, wakatia hela nyingi. Ndio mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi sana. Yule pale anakuwa nje na Mwamba Laswa. Anakuwa nje na nani? Mwamba Laswa. Mimi namkubali Mwamba Laswa. Aziza Andabwile kwa sababu anatuheshimisha sisi wa Tanzania, kwa sababu amemtoa, amemweka bench mgeni.
mgeni
Kwa hiyo Bala Conte yuko nje, mchezaji ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi.
Celestine akiwa anaingia ndani anarukaruka kama maharage ya Mbeya. Ukiangalia huko Zimbwe amekula mkeka, hayupo kabisa. Huyu Lassine Kouma mmoja mchezaji bora lakini haonekani, viwango havipo. Kwa nini? Dumbia yule ni ngumu kumtetea.
Dumbia?
Dumbia ni ngumu sana kumtetea ndugu yangu.
AI midfielder huyo, artificial intelligence.
Dumbia ni kama Dumbia ni kama Harmonize.
Imekuwaje tena?
Harmonize bana ni ngumu kumtetea. Harmonize leo anaweza kama amepata bebe mzuri, mara amepata huyu Wall pale ondoka naye, mara akaja akampata nani huyu mama huyu Kajala, akaenda naye vizuri.
Kajala.
Ametoka hapo amepata Poshi Queen. Tukajua Harmonize amaliza sasa. Maana Poshi Queen yule si mashallah. Harmonize bado akadunda dunda naye mara akaacha. Leo Harmonize mara unamuona sijui yuko amfanyaje, mara sijui nini, mara story nyingi.
Kwa hiyo Dumbia naye
Dumbia ni ngumu kwa sababu Dumbia atakufurahisha mara moja alafu atakukera. Leo Dumbia kuna muda alipinduka akawacha watu akaenda huko akaondoka na mali. Anakuja kupata golden chance. Hiyo ndio kitu ambacho unasema dakika ya mwisho.
dakika ya mwisho ilikuwa
Dumbia yeye anamface keeper. Bado anaonao na unaona namna ambavyo ana delay mpaka watu wanafika wakaenda wakapindua pale wakaondoa. Yaani ilikuwa ni yeye tu kuangalia engo unapigaje, unasawazisha, unatulia. Angewafunga Silver Strikers katika zile dakika, ina maana angewafanya Yanga waamke kwamba tupate wale Silver warudi nyuma. Sasa kama no waanze kutafuta goli la kupata la pili, sio? Wakati wanaondoka Pacome, kwa sababu Pacome alikuja naye akapata nafasi nyingine kama mbili tatu akakosa. Dube naye anarukaruka pale mbele akapotea. Bobo Boeli
control ikamsumbua. Bwana friji bovu, mimi naona tuishie hapo.
tuishie hapa lakini ndugu yangu.
Kwa Andy Bobo Boyeli.
Kwa nini kwa Andy Bobo Boeli hujaniuliza?
Bobo Boyeli.
Si Bobo Boeli.
Naona ulimpanga kwenye kikosi chako cha jana.
Ushawahi kumuona Sapong?
Yes.
Bora Sapong Ipe, ushawahi kumuona Ipe?
Nishai kumuona.
Ipe alipigiwa pasi moja na Mrisho Alpha Ngasa anko.
Akaambiwa control mali.
Ilikuwa ni yeye tu kuweka ule mpira kambani.
Akaukosa.
Tena alikuwa anacheza na mbao if I'm not mistaken. Alikosa ule mpira mara mbili.
Aliukosa mpira.
Mpira kwa baka umepigwa pasi nzuri kabisa, ni yeye tu kuweka mpira akaruka akakosa mpira mara ya kwanza, akaruka akakosa mara ya pili. Kwa hiyo leo pia Boeli kuna muda amepewa pasi, atakuwa tu ageuke afunge ile ya Israel Mwenda.
Alipewa na Israel Mwenda ile.
Jamaa akaruka akakosa mpira. Hakuwa na utulivu. Kwa Yanga wachezaji wengi wameshuka viwango na kuna dalili ya friji langu bovu. Wachezaji wanaweza kama wamemsusia kocha. Yaani wachezaji leo walivyocheza kwa mujibu wa friji langu bovu, inawezekana wachezaji wamemsusia kocha hii timu kwamba bana wewe bana wewe mpira hujui.
Hiyo ni kwa mujibu wa friji lako bovu.
Sasa kwa sababu hujui unataka tukulee tukubebe bebe sisi, ngoja sasa tucheze mpira wetu sisi ambao tutaletewa kocha anayetufaa.
Wewe mpira
Yaani kusema kweli Yanga leo amecheza kama ametoka guest. Kila ni kuangalia Yanga sema wametoka kitambaa cheupe nini leo hawa? Wametoka Small Planet hawa wametoka wapi hawa? Maana wanacheza wanatembea uwanjani bro. Yanga Afrika wanatembea uwanjani, wanacheza kama wametoka guest. Inawezekana kabisa hawana maelewano kabisa na kocha. Bana tutajua liwalo na liwe. Yaani haiwezekani Yanga sio kucheza namna hii. Yanga ampasuka.
wamekushangaza sana.
Yanga amefungwa na Walapanya bro. Walapanya wamemfunga Yanga. Ni kitu kinauma mno. Yanga watafute kocha haraka sana kabla mambo hayajaribika. Wakitoka hatua ya kwanza bro, hivyo unafikiria wananchi wataelewa? Haya, mfano jana
Na ukitolewa hapa msimu ni mrefu mpaka mwezi wa 8 mwakani.
mimi nawahurumia sana ndugu zangu waliosafiri wameenda Malawi na basi. Nimemwona ndugu yangu Bigi wa M50. Nimemwona Fabi amesafiri. Fabi na ule mwili mkubwa ndugu yangu amesafiri, ameshindwa kupata content nzuri leo. Lakini kina Kevo, nimeona Kevo alivyofika tu, shabiki wa Yanga, alivyofika tu pale Malawi, akaanza wakashuti clip fulani Kevo pamoja na Kaylin, yule dada mrembo mzuri Kaylin Mill, wakashuti video clip ile, wakawa wanasema tumetoka mbali sana Dar es Salaam mpaka boda ile ya Malawi na Kasumulu boda pale mpaka hapa, yani bado tunashindwa kufika na umbali wote huu, alafu jamani tufungwe, tutaumia sana.
Kasumulu ile.
Tunaomba mtulipe fadhila wachezaji, tunaomba mtufidie, tumetumia jasho, tumechoka mno, mshinde hii mechi. Lakini mwisho wa siku wamepasuka. Sasa wamefungwa na Walapanya. Bwana Yosefu sasa Yosefu kama Yosefu ndo alioharibia shughuli.
Inabidi warudi usiku huu.
Sasa kama Yosefu ndo aliokata kauli, poleni sana kina Kevo ndugu zangu. Najua mlikuwa mnatamani mshinde na mliomba wachezaji wawasaidie ili walau mrudi mkiwa mna furaha. Safari itakuwa ngumu sana. Na walisema, mimi namuonea huruma pia ndugu yangu Mchome Mapovu. Mchome amesafiri yuko kule, amvaa jezi ya Simba. Kurudi kaka kule ni mbali, siku 4 barabarani, afu umefungwa, unafikiria kitu gani? Poleni sana ndugu zangu, mimi nawapenda sana, lakini kwa hiki kilichotokea najua ni mpira, lakini Lazima mkae chini mkubali. Tukiwa tunawaambia kwamba tunamuona huyu sio kocha wa type ya Yanga, mwe mnaelewa.
Watu wanakasirika.
Mnakasirika, mnatutukana. Oh, basi mpangeni baba yenu. Haya, leo sasa tunawauliza huyu ni kocha anayewafaa? Kocha hatoshi mkononi.
Au kocha apewe muda
Kocha muda gani sasa? Kaka, unatolewa kwenye hii hatua ni mbaya. Kama wakifanikiwa kwenda hatua makundi,
wasiende naye.
wao wameshapata kocha hisi, wataumbuka. Huyu kocha pira mbili picha tatu hamna.
Si ulisema kwamba shida ni pesa?
Sasa ibidi wavunje tu. Je, sema na hela, akubali tu kwamba milioni 700 800 ili mkataba uvunjwe.
Anataka kesi gani? Ndio kocha anataka milioni 800.
700 800 na hapo anataka aondoke na benchi lake wote hadi kocha wa viungo.
Watu wake aliokuja nao. Kwa hiyo it means kwamba hapo kwenye kuwavunjia hamna hapo B mbili zinaweza zikafika.
Mzigo mrefu, mzigo mrefu.
Wote hao.
Yani no, hiyo ni including wote. Ndio ibidi toke 700 800. Kwa hiyo Yanga wakubali tu yaishe. Wakitaka hivyo wataumbuka mjini, afu wasianze kutafuta ubaya. Sisi tunaongea tu ukweli, sisi ni watu wa Mungu.
Na mafriji ya gandishi.
Hata kidogo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu, nimeumia sana.